Maana yake kubwa moja kwa nadhani nyie mnaweza mkaangalia kama ni dhana ni kampuni ni income generating company, that's one way of looking at it. Lakini nadhani mwenyekiti alivyokuwa anasema, alisema kazi yake kubwa ni kubiasharisha vumbuzi, ndicho nilichosikia. Kazi yake kubwa ni kubiasharisha vumbuzi. Kwa maana yake ni kwamba revenue is very important, lakini sio kampuni ya kutafuta tu revenue. Kwa sababu ya kutafuta revenue unaweza hata ukatengeneza maji ya kunywa, yanauzwa sana. Tafuta mtaji ukaanza kugenerate maji ya kunywa ukaanza kuuza mtaani na yana soko, lakini you are not inventing anything. Hamna innovation mpya kwa sababu kitu kipo tayari. Kwa hiyo mimi wakati nasikiliza nimejiuliza maswali, naomba tu Profesa Chijoriga na timu mtaiangalia. I'm so happy na nyinyi mmekubali. Na naamini mtafanya, sidhani sijui watawapa hata allowance kiasi gani, lakini mtaifanya kwa kujua kwamba it's an opportunity to really forge technology, hata kama innovation ni ndogo sana, but iingie kwenye commercial process, kwa sababu kila kitu kilianza hivyo hivyo. Watu wanakumbuka miaka 50 magari ya Japani yalikuwa yanachekwa kweli kweli. Baadaye kidogo ya Kihindi wanacheka kweli kweli. Ya Kichina wakawa wanacheka. Sasa hivi Yutong ndio mabasi yamejaa hapa. So I think we need to have courage and move forward. Kwa hiyo DIT inaweza kuwa chimbuko, lakini chimbuko lenyewe litakuwa actualized through the company, whether it's holding company with multiple sections or partnership na private sector na kadhalika, sijui. Uzuri mko hapa.
Mheshimiwa Waziri, mimi hayo uliyosema naomba tupokee kama maagizo na sitoyatafakari. Tutajifunza kampuni, tunaye chumba kikuu cha kampuni yetu ile ya pale ya nini computer science. Pale ni kampuni, na ile ni kampuni.
Kampuni.
So tujifunze kutoka, mimi nikaa mjumbe wa kwanza kwenye ile kampuni. Kwa labda tujifunze sasa hivi imeifanya vipi na tuone other companies. Umesema ni jambo zuri swala la holding company, na ukiamua holding company maana yake masharti ni nini? Basi nafikiri kitu cha kwanza tutajibidi tujifunze kutoka hizo kampuni zingine ambazo tanzu ambazo ziko ndani ya taasisi. Hiyo ni jambo lingine la kujifunza. Lakini haya mengine yote kwamba lazima tuwe commercial, tuwe profitable. Nafikiri ukisema ukishata kampuni maana yake kwamba unatakiwa mtu ategemee apate.
Na lengo kuu la kampuni hii ni kubiasharisha bunifu mbalimbali zinazotokana na tafiti pamoja na kazi ambazo zinafanywa na wanafunzi na wakufunzi wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Kampuni hii tayari imeshafikisha kwa walaji teknolojia mbalimbali na bunifu mbalimbali ikiwemo zile ambazo Mheshimiwa mgeni rasmi umekuwa mnazitumia kila siku, hata leo umeitumia, kwa mfano traffic lights. Nyingi hapa katika jiji la Dar es Salaam, ukienda jiji la Mwanza, Dodoma, hivi karibuni Songea, Arusha, zinatengenezwa hapa chuoni kutokana na kampuni yetu hii.